Kipindi ni Minibuzz, ruti inaendelea na ni kipindi pekee kinachofanywa kwenye matairi manne, huku gari linasogea, huku usafiri unasogea, ndani wa Tanzania watoa hoja na hoja hizi zinarushwa kitaifa kwenye televisheni yenu mnayoitazama sasa hivi ya TBC1. Mada ya kwanza inaanza sasa, na bibi, tunaanza na nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema, je, nini kifanyike kwa walimu watoro mashuleni?
Tufanye nini kupunguza utoro wa walimu mashuleni? Na hii imetolewa na hii mada imeletwa na mmoja wa wadau wetu, watu ambao wanafanya research sana ya masuala ya elimu, ambao wamefanya research na kupata takwimu ambazo bibi zinatisha. Zinasema kwa ujumla, ukiangalia katika kila shule kwa average mwalimu mmoja kati ya walimu watano hayuko darasani katika wiki au katika siku.
Shule za aina gani? Msingi, sekondari?
Hapo nakuja huko. Kwa hiyo wanasemekana kwamba walimu, na inaonekana tatizo hili limekithiri zaidi kwenye sekondari, kwamba walimu kwa sababu ni chache zaidi wanaonekana zaidi, lakini hakika kwenye primary pamoja na hiyo tatizo lipo. Kwa hiyo tukasema kutokuwepo mwalimu darasani, jamii ya Kitanzania inachukuaje hili swala? Zamani walimu characteristics zao ilikuwa ni watoro, walikuwa ni watu wachache. Ukitathmini enzi zako.
Walimu walikuwa wanafundisha vizuri na kila mwalimu alikuwa na kipindi chake ambacho alikuwa amepangiwa kufundisha, na elimu ilikuwa ipo juu sana ukilinganisha na sasa hivi.
Wanafunzi wengi wamekuwa wanafeli kwa sababu walimu wamekuwa haba.
Walimu haba au watoro, yani wanatoroka?
Ni watoro, watoro.
Kuna pande kuu mbili, shule za private na shule za government. Alafu ndani ya shule za government zinagawanyika sehemu mbili. Kuna shule za government zile za miaka ya nyuma, nyingi zimejengwa na mkoloni na nyingi ambazo zimejengwa na serikali yetu, lakini ni ile miaka ya nyuma, na zile ambazo zimejengwa miaka hii zinazofahamika kama shule za kata. Unakuta nikiangalia makundi matatu hizi shule, matatizo yake yanatofautiana.
Elezea.
Yanatofautiana. Sasa nikija kulingana na mada tunaoizungumzia hapa, unakuta kwamba inakuwa inazifesi shule za serikali tu. Nakubaliana kwa asilimia, kwa sababu mwenyewe hapa ni mwanafunzi, hata sasa hivi naenda shule, kwamba shule za private swala la utoro wa walimu halipo, na linakuwa kwamba linakosekanika hilo swala kutokana na ile administration ya kuwepo pale, uongozi unakuwa unasimamia vizuri sana, kwa sababu obviously private mtu analipwa kulingana na ile kazi anayoifanya, na ndio maana kunakuwa kuna ushindani.
Kazi.
Unakuta shule ya private pale mwalimu anaambiwa A moja ni 200,000. Mwisho wa siku lazima ataingia sana darasani kujitahidi kutumia mbinu zake zote mpaka anahakikisha wanafunzi wanaelewa.
Tushushe watu afu turudi sasa utuambie, je, hiyo kwenye serikali na kata ikoje? Tumeshusha watu na kabla kuondoka tulikuwa tunataka kujua bibi tofauti ya zile za private tumeelewa. Sasa tuone ya government hizi mbili hali ikoje na utoro. Unaweza kutoroka ukiwa government?
Kwenye shule zetu za serikali kuna matatizo mengi sana ya utoro wa walimu, lakini chanzo kikubwa cha tatizo hilo unakuta kwamba ni uongozi mbovu. Uongozi mbovu ndo sababu kubwa ya msingi, japo kwa tukiangalia upande wa pili mwalimu anatoroka ili labda aende akakidhi mahitaji mengine kwa kwenda labda kufanya kazi zingine ili aongezee kipato, kwamba mshahara wake ni mdogo, lakini unakuta usimamizi mara nyingi sana shule za serikali unakuwa ni mbovu, na maadili tunayo ya walimu yanakuwa yapo chini, kwa sababu wanaamini aingie darasani asiingie darasani, still mwisho wa mwezi yeye salio lake litaendelea kusoma.
Hamna zile nini sign book, mwalimu akimaliza kufundisha anatakiwa aende akasign sehemu, na kama akisaini ile daftari analosign au book analosign linaenda wapi? Yani nani anakuwa na take care of that book? Hakuna, yani hakuna.
Swali zuri.
Tatizo ni kwamba kama tunavyosema, walimu wengi wameingia kwenye fani ya walimu kama sio wito, kama ni sehemu ya kupitia.
Wengine ni wazembe, unaweza kukuta ni mlevi, anatoroka saa za kazi, anaenda analewa. Mwingine unakuta labda ni ana ufuska fulani, anatoroka kwenda kufanya mambo yake wakati wa saa za kazi na kadhalika.
Hiyo ipo pia.
Ipo sasa, wakati wa saa za kazi ndio wakati anaweza akajifunika kwamba yuko kazini, kumbe.
No.
Walimu wengi wamekuwa magwiji kwenye fani ya utoro, yani kwamba ukichukua wanasema ile average ya baadhi ya walimu waliopo saizi, yani ukienda kuwachukua baadhi ya walimu yani ukiangalia wengi wao wengi wengi sana ni vijana vijana ambao wanakuwa wanavaa suruali chini ya makalio.
Wiji wa utoro. Hiyo inaathiri vipi utoro?
Inahusiana na nini?
Inaathiri vipi utoro hiyo?
Inaathiri utoro kwa sababu walimu wengi ni vijana, wanakuwa na mambo mengi kiukweli.
Kwa hiyo ndio unakuta mwisho wa siku hata performance ya shule za serikali inakuwa ipo chini.
Sasa kama mtu anapita, ujue hawezi kutoa maadili zake zilikuwa kichwani, atakuwa tu anatoa mtazamo wake wa kupita njia kama ulivyo.
Mfano mzuri kitaka kuweza kutofautisha kati ya private na serikali, naomba angalia nani matokeo ya form 4 na form 6. Jiulize kwa nini top 10 zile pale za form 4 hamna shule ya government hata moja inayoingia. Alafu jiulize kwa nini zile za form 6 Shule za government nyingi zinakuwa kwenye top 10, za private zinakuwa ni chache, inakuwa kama vice versa hivi. Unakuta kwamba obvious form 5 form 6 wanafunzi wengi ni watu wazima, wanajitambua, wanajua umuhimu wa elimu. Na ukiingia kwenye hilo swala ndio utakuta kwamba sasa na tuition sana.
Na tuition sana.
Mfano kama enzi zile za mwalimu, mwalimu alikuwa anayefundisha labda kwa shule za sekondari anakuwa ni mwalimu ambaye ni mama mtu mzima anajielewa. Kwa hiyo anakuwa anaitoa ile elimu akiwa anaamini kwamba hii elimu naitoa inaenda kufanya kazi kwa hawa watoto ambao nawapatia.
Mimi nimeweza elimu ya msingi labda mwaka 81 maximum. Hata siku moja sijawahi kumuona mwalimu wangu akawa mtoro. Lakini sasa hivi fani imeingiliwa na wapita njia.
Tumeshaona matukio hata form 6 yakitoka, watu wanapokuwa na apply vyuo, unakuta kabisa kwenye kile kitabu cha TCU wameanalyze pale baadhi ya page, baadhi ya faculty kwamba hizi faculty zina mkopo, hizi hazina mkopo, na mwisho wa siku wanafunzi wametoka kwenye familia za baba na mama ni mkulima, anahitaji mkopo ili aweze kwenda chuo. Anafungua page pale, yeye hobi yake anataka kwenda kusomea shule, labda ni anataka kusomea masuala ya waandishi wa habari, lakini waandishi wa habari anaangalia pale page anaandika nani priority katika mambo ya mkopo, lakini akiangalia education anaona kabisa kwamba kuna 100% atapata mkopo. Kwa hiyo anaingia kwenye walimu ili aweze kuendelea na masomo yake.
Anaingia kwenye walimu.
Kwa hiyo ile anachukulia kama kwa walimu anaenda kufundisha kama sehemu ya kupita tu.
Kwa akija darasani sasa.
Njia.
Kama ni njia tu apate access ya hela, baadaye aje ajiendeleze asomee kitu ambacho anakihitaji yeye.
Kipindi hichi huwa hakiongei tu mitazamo yetu sisi wananchi bibi. Tunajaribu kutafuta muhusika wa hili swala tunalojadili kwenye kipindi cha Minibuzz. Na tuna kijana huyu ni mwalimu bibi, Mr.
Yeah.
Andrew. Mr. Andrew ambaye ni mwalimu.
Kwamba
Andrew Mkwama. Unamfahamu kijana?
kiasi chake
Tanashati sana, mwalimu mzuri sana, sio mtoro na ana uchungu.
ni mwongeaji mzuri na ana uchungu.
Kwa hiyo tuzame ndani kile kipengele tunachoita zoom in.
Walimu wengi hawahudhurii mashuleni kwa sababu ya hali zao za kiuchumi. Unakuta walimu wameajiriwa sawa, lakini serikali imeshindwa kuwajali katika mapato yao, lakini hata jamii zinazowazunguka zimeshindwa kuwajali katika mapato yao. Kwa unakuta sasa mwalimu akaa katika mazingira yale, anajikuta mwisho wa siku anatakiwa afanye kitu kwa ajili ya familia yake, sio kwa ajili ya watoto wale ambao wako darasani. Kwa hiyo atafika leo shuleni, atafundisha na ataacha mazoezi mengi, kesho ataondoka kwenda kwenye biashara zake. Wengine wanakaa mbali, benki ziko mbali, mshahara unatoka leo, yeye kwenda kuupata ni baada ya tarehe 10, 10 na ngapi ndo anaenda kuufuata mshahara mahali uliko. Kwa akisafiri siku 3 4 hayupo shuleni. Kila kiongozi anayekuja anakuja na sera yake. Huyu anazungumza hili, yule anazungumza lile. Kwa watoto sasa hivi, kwa mfano mtoto wa darasa la kwanza na la pili anajifunza masomo 9. Tofauti na yale ambayo tulikuwa tunajifunza zamani, masomo matatu tu, kusoma, kuandika, kuhesabu. Sasa hizi masomo 9. Sasa mtoto anaharibika akiwa kwenye stage ya chini kabisa pale. Akili yake ishajaziwa mambo kibao. Nyumbani alikotokea mambo ni magumu, hajala chakula cha kutosha. Akija shule mwalimu naye ana njaa. Kwa hiyo akikutana wenye njaa na wenye tabu, basi watoto wanashinda kwenye miti wanacheza, mwalimu anashinda sehemu anauza maandazi. Tunazalisha jamii ambayo haina elimu. Mtoto amemaliza darasa la 7 hajui kusoma wala kuandika. Mtoto anamaliza kidato cha 4 hajui kujieleza yeye ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, hawezi. Na hasa kwa lugha ngeni ndio kabisa hiyo, ukigusia huko ndio umeharibu kila kitu. Fuatilia kwenye hawa watu wenye vyeo, kwa mfano wakurugenzi na nani, waulize barua zinazoandika maofisini kwao watu kuomba kazi. Utaona mtu anakuambia amemaliza degree yake ya kwanza, lakini barua aliyoiandika ni sasa na barua ambayo alikuwa anaandika mtoto wa darasa 7 miaka ya nyuma, miaka ya 80, miaka ya 90. Ukienda nyuma kidogo, China na Tanzania tulikuwa sawa katika viwango vya elimu. Chini ya Mao Zedong China na Tanzania tulikuwa tuna Mwalimu Nyerere. Walizingatia elimu, waliwapenda walimu, waliwatengeneza mazingira mazuri na hata shule zilitengenezwa vizuri kuwafanya watoto wasome. Lakini sasa hivi serikali imejenga majengo mengi sana, lakini haijatoa walimu wa kutosha. Kwa cha kufanyika ni kwamba serikali itengeneze sera nzuri ya elimu ambayo kila waziri atakayeingia kwenye wizara husika asiwe na mamlaka ya kuibadilisha hiyo sera mpaka kwanza imejadiliwa na wadau ambao ni wananchi wenyewe. Lakini pia walimu madai yao wapewe. Kama watu wanaficha mabilioni katika serikali za nje, kama watu wanaiba mabilioni wanaita visenti, sidhani kama serikali itashindwa kuwalipa walimu mishahara ya shilingi 400,000, 500,000, 600,000. Inaweza. Kwa serikali iamue kwa dhati kwamba ili tuendelee tunahitaji elimu ambayo ni nzuri na iwekeze kwenye elimu.
Tumerudi kutoka uzama ndani, tumemsikia kaka yangu ndugu yangu Mr. Andrew au mwalimu Andrew akitoa mtazamo wake juu ya hili swala. Kuna madhara ya walimu wetu kuto kuingia darasani?
Kila shule mwalimu ni mtoro.
Mwanafunzi akienda shuleni atakuwa anaenda kucheza tu, hamna sababu ya kwenda, bora hata acheze nyumbani kama mwalimu hafundishi. Ndio hivyo unakuta mpaka mtoto anasoma mpaka darasa la saba hajui kusoma, au ukiangalia alisoma darasa la kwanza mpaka la saba, lakini kusoma hata Kiswahili hajui.
Sasa takwimu zetu zinasema kuna shirika ya bibi linaitwa Uwezo, unajua Uwezo, ambao wanafanya research kwa juu ya masuala ya elimu, na hivi karibuni walifanya wanaita ni Annual Learning Assessment Study, ambao ni research ya kuangalia uelewaji na ufundishaji katika mashule yetu.
Uwezo swala ya elimu.
Waliuliza na kuongea na wanafunzi 128,000 kati ya miaka 7 mpaka 16 katika wilaya 132. Na sehemu za takwimu zao bibi, inasemekana kwamba walipokuwa wanafanya takwimu research hii katika shule kwa ujumla, ni kama tulivyosema mwanzo kwamba mmoja kati ya walimu watano katika hizi shule hawakuwepo.
Soma
Sasa zikiwa shule 15, walimu 15.
Ndo hapo sasa. Na inasemekana pia sababu zilizotolewa na uongozi wa shule kwamba wagonjwa wengine walikuwa wameenda vocational training au mafunzo ya ufundi, wengine wanasema walikuwa wanasoma masomo ya kuongezea ya masters labda, wengine sababu zinasema kwamba walikuwa wameenda, walimu wetu walikuwa kwenda kufanya shughuli za kijamii zingine. Anasema pia katika hii research iliyofanywa asilimia 90.4 ya wanafunzi waliofanyiwa walikuwa wanasoma kwenye shule za elimu za serikali, na asilimia 8 tu ndio walikuwa wanasoma shule ya private.
Serikali.
Tufanye nini sasa?
Tunaweza tukawalipa wale walimu pesa ambazo mshahara wake ambao unamtosheleza kuangalia jamii yake nyumbani anakotoka.
Lakini na swala la kuona wenye maadili lizingatiwe kama ilivyokuwa hapo zamani.
Bajeti ya walimu waiongeze, inawezekana kabisa.
Kwa hiyo hela ikiongezeka tu matatizo ya utoro yataisha.
Matatizo yanakwisha. Kwenye pesa hakuna inayoshindikana bwana.
Hili swala la elimu bibi, imefika wakati ambapo inabidi tuliangalie kwa upya.
Ni kweli.
Ile issue ya kukaa na kusahau na kuwa kama vile hatuoni tatizo, watu walimu wa maslahi sio mazuri yanasababisha wasiwe furaha kazini, watoroke na kadhalika. Inabidi tuamue kubadilika, na pia serikali iangalie kwa upya na kama ushauri uliotolewa na watu hapa, tufanye nini?
Ni kweli kabisa. Wengine wametamka, wanasema wanaiomba serikali itilie mkazo sana na ifuatilie juu ya ufundishaji, walimu jinsi wanapoingia na kutoka, hilo litaleta ufanisi.
Usipoangalia bibi, baada ya miaka 10 au 20 tutakuwa na taifa na watu ambao hawajaelimika.
Na ndio maana nasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ni hatari.
Yaani ukibomoka itabidi ujenge mzima mzima kabisa.
Sasa wakati mwingine utakuwa una simenti, ulikuwa una hela wakati wa kuziba ufa, sasa hela huna na ukuta umeanguka, utalala nje.
Hapo sasa.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili tena.